Tukizidi kusonga mbele ni kwamba kamishna wa Bonde la Ufa amewahakikishia wakazi wa eneo la Bomet kuwa swala la wizi wa magari ambalo limekuwa likishuhudiwa hapa nchini litatupwa katika kaburi la sahau, kwani wataweka mikakati kabambe ya kuhakikisha wizi huo umekoma. Ikumbuke kuwa hatua hii inajiri siku moja tu baada ya maafisa wa polisi eneo la Thika katika kaunti ya Kiambu kutangaza rasmi shughuli ya kuuza zaidi ya magari 150 ambayo yalikuwa yamekaa kwenye vituo vya polisi kwa miaka mingi katika juhudi za kuhakikisha kuwa wamepunguza idadi kubwa ya magari kwenye vituo hivyo.
Juzi tumekuwa na mambo mengi ambayo yamefanyika, magari zimeibiwa, manyumba zimevunjwa na mambo mengi maovu ambayo imefanya hata wananchi wenyewe wasikie kuwa they are threatened in some way. So siku ya leo tumebahatika na tunataka kushukuru the regional security team kwa sababu wameonelea wakuje huku watutembelee, to interact with our security team, waongee na maofficers ambao tuko hapa nao hapa Bomet, ndio tumeongea.